Na
Dada.
Wewe tangia niite, umesinzia
Nisamehe dada.
nini mdogo wangu?
Hamna kitu dada. Niambie dadangu.
Sasa mdogo wangu, mimi nilikuwa na jambo hili moja tu.
Na jambo gani dada?
Sasa mdogo wangu, kuna kitu kimoja, ngoja nikuulize. Jana nimekupokea una hali ngumu sana. Sasa nina imani leo hii utaniambia kilichokuwa kimekusibu ni nini.
Ni kweli dada, hakuna kitu ambacho ninachokijua.
Kuna kitu unachokijua? Kumbe wewe ni mpumbavu eti. Hakuna kitu unachokijua? Kwa lipi sasa?
Ni kweli dada, kwa haraka haraka huwezi kunielewa, lakini ukweli ndio huo, hakuna kitu ninachokifahamu.
Mdogo wangu, kama umeanza kuvuta bangi, acha mara moja.
Dada, usinilazimishe kufanya vitu ambavyo sivifahamu, la sivyo utaponza.
Eh. Kidogo tu nilikuwa nataka na kukojoa. Kwa sura hiyo sio ya kawaida.
Ah! Rafiki yangu,
Eh, jamaa wangu niambie.
mambo vipi?
Ah, safi rafiki yangu, mambo yanaendaje?
Shwari kwema?
Fresh kabisa.
Ndio.
Eh, habari za huko kijijini?
Ah, huku kijijini kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Eh.
Eh,
Ah. Hongera sana, kijiji chenu kimeendelea.
ni kweli. Hivi wakati unaondoka kulikuwa kuna umeme kweli?
Hapana, hapakuwepo na umeme.
Siku zimekuwa ni nyingi.
Sana.
Yaani rafiki yangu upo mjini, hata kusema upige simu kwa marafiki zako, walau hata kutujulia hali kweli.
Hicho sicho kilichonileta rafiki yangu.
Kumbe kilichokuleta ni nini?
Sina muda wa kutosha kujibu maswali yako. Kwa hivyo muda mwingine.
Haina noma bana.
Haina shida. Muda niingia hapa maskani.
Ngoja nimefika hapo mbele kwanza.
Poa poa.
Naishi tena? Hii inawezekanaje? Na kwa nini hapa? Na kwa nini hapa kutakuwa na kitu na jambo hapa sio kawaida.
Dada, kwa nini umenileta hapa?
Usijali, hapa ni sehemu salama.
Lakini tumekuja kufanya kazi gani huku?
Utanielewa muda si mrefu.
Kijana, naomba usiniogope tena, naomba usiniogope kabisa, maana kitu ulichokifanya siku ya leo ni kikubwa tena ni kikubwa sana.
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia mimi?
Hii sio kweli kabisa. Inawezekanaje hii?
Ndiyo, ni kweli, wala sio ndoto.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kijana, utanielewa tu. Hata hivyo, siko hapa kujibu maswali yako ya kipuuzi, ila nimekuja kukwambia kwamba ule muda wa kuvuna kile ulichokipanda tayari umeshafika.
Kuvuna nilichokipanda? Mbona sikuelewi? Na wewe ni nani?
Kwa hiyo unataka kujua mimi ni nani?
Sio kutaka kujua kuwa wewe ni nani, ila nataka uniambie unataka nini kutoka kwangu.